بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وبعد يكم حميدي الله سبحانه وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hatuna budi sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukirimu sisi makutano haya mubarak. Wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yubarika fihi. Tutakuwa katika mwendelezo wa bayani yetu ambayo tulianza tangu wiki iliyotangulia katika kuweka sawa na kubainisha yale ambayo aliyaharibu na kuyachafua ndugu Awadh katika moja ya misiba iliyotokea hivi karibuni. Katika wiki iliyopita tulifanya bayan na tukaeleza bayana ilmia kuhusu kadhia ya sisi kula misibani. Kwa nini sisi ahlu sunnah wal jamaa hatuli misibani? Na hivyo basi leo insha Allah taala tutaingia katika upande wa pili na kadhia tulionayo leo hii ni kadhia ya kuhusu kuswali na viatu. Huyu bwana katika moja ya maneno yake aliyoyasema kwenye kalima aliyoifanya katika siku ya msiba huo, aliwakataza watu katika jambo la kuswali na viatu. Na katika hili akadhihirisha zaidi jahili yake alionayo juu ya masail ya ahkam za dini, mpaka kufikia kusema kuwa hata kama kuna khilafu baina ahli ilmi, hata kama kuna baadhi ya wanawachuoni wamelijuzisha hilo na kulionelea kuwa linafaa, lakini hapa leo hakuna watu kuswali na viatu. Sasa sisi tunataka kumwekea wazi yeye kama alikuwa hajui, lakini pia kujulisha umma wa Kiislamu juu ya hukumu ya kuswali na viatu. Ni ipi hukumu ya kuswali na viatu? Katika maneno ambayo aliyasema huyu bwana, tayaweka kidogo tuyasikie, kisha baada ya hapo insha Allah tutaendelea na bayani yetu.
Swala kilugha kwamba ni dua, hapo nipo hapo hapo. Usije ukafanya kwamba kwa kuwa swali imesema kwamba kilugha ni dua, kuna dua utaweza ukaomba hata kwa kuwa umevaa viatu. Aiyo, hapana, usimswalia maiti na viatu. Japo wanawazuoni wengine wameruhusu kwa kuwa swala hii haina.
Naam, kama tulivyomsikia amedhihirisha kuwa japo wako baadhi ya wanawachuoni wameruhusu jambo hilo la kuswali na viatu, lakini sisi tunasema hapa haitakikani watu kuswali na viatu. Sasa tutaona sisi katika muhadhara wetu huu wa leo na bayani yetu hii ya leo, je, haya ni maneno ya wanawachuoni tu kwamba wanawachuoni wao ndio walioruhusu watu kuswali na viatu, au hili jambo limekaa vipi katika sharia ya Uislamu? Ikhwani fillah, baraka arrahmanu fikum, fa inna kathiran min as-sunani qad jahilaha kathirun min an-nas thumma hajaruha thumma asbahu yantaqimuna ala man amila biha wa yuridu ihya'aha wa yarmunahu bid-dalal al-ba'id. Kwa hakika ikhwani fillah, nyingi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam wengi katika watu hawazijui. Huu umma tunauona huu, ziko sunna ni nyingi katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo kwamba wengi katika watu hawazijui. Thumma hajaruha, kisha wakazihama sunna hizo na wakaihama mienendo hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wakapambaukiwa na asubuhi watu hawa wakawa wanawalaumu na kuwatia dosari wale ambao wanaozifanyia kazi sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale ambao wanakusudia kuzihuisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hawakuishia hapo tu katika kuzitia dosari na kuwatia dosari wale wanaozihuisha sunna za Mtume zilizokufa, bali wao wakafikia hadi ya kuwatupia tuhuma ya upotevu, tena upotevu wa mbali. Wa min hadhihi sunan, na katika hizi sunna ambazo tayari zimeshakufa na wako watu ambao kwamba huzihuisha na wakaonekana hawa watu ambao wanaozihuisha hizi sunna ni watu dhullal, ni watu waliopotea. Miongoni mwa hizo sunna ni as-salatu fi an-ni'al, ni kusali katika viatu. Qad tawatara, kwa hakika imeenea katika hadithi nyingi na adilla kuthur nyingi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam salla fi na'alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali katika viatu vyake, yani ameswali akiwa amevaa viatu vyake. Dalili za kuthibitisha hili ziko dalili nyingi. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kiigizo chema, ni ruwaza njema. Lakin liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa makutano yaliyokuwa mazuri, wal yawmal akhir, kadhalika na siku ya mwisho. Wathabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na imethibiti hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amara bis-salati fi an-ni'ali, mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha kuswali na viatu. Na an-na'lu kama wanavyoeleza ahlul ilmi, hidhaun, ni kiatu, kiatu ambacho yulbasu fil qadami, kinachovaliwa mguuni, liyaqiyaha inda almashi, kwa lengo la kumkinga mtu wakati wa kutembea.
Sasa zimethibiti ahadith kathira ambazo kwamba Rasuli alayhi salatu wasalam ameamrisha ndani yake watu kuswali na viatu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama ataakumur rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokujieni nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam basi yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni nayo basi komeni nayo na msiyafanye. Waqad balaghat 42 haditha, na kwa hakika zimefikia takriban hadithi 42. As-sahihu minha 18 haditha, hadithi ambazo ni sahihi katika hizo hadithi, hadithi 18 ni hadithi sahihi. Wa dhaifu al-isnad minha 20 haditha, na ambazo kwamba ndani ya isnadi yake ni dhaifu ni takriban hadithi 20. Wa hiya hasanatun li ghayriha, na hizo ambazo ni hadithi dhaifu katika isnadi yake ni hadithi ambazo ni hasanatun li ghairiha, ni hadithi nzuri zimepewa daraja ya hasan kwa nyinginezo. Bishawahidiha 18 haditha sahiha alula, kwa shawahidi zake zilizokuja katika hadithi 18 sahihi za mwanzo. Wa dhaifu alisnadi jidda, na zile ambazo kwamba isnadi yake ni dhaifu sana. Minha, miongoni mwa hizo hadithi ni thalathu ahadith, ni hadithi tatu. Wa dhaifu almatni, na zile ambazo kwamba ni dhaifu almatni, zina udhaifu katika matni, ni hadithun wahid, ni hadithi moja. Hivyo zimetajwa takriban ahadithi 42 juu ya jambo la kuswali na viatu. Ndani ya hadithi 42, hadithi sahihi katika hizo ni hadithi 18, na katika hizo hadithi 42, hadithi 20 miongoni mwazo ni hadithi ambazo isnadi yake ni dhaifu, lakini zimepewa daraja ya hasan kwa nyinginezo, kwa shawahidi ambazo zinapatikana katika hadithi zile 18 za mwanzo ambazo kwamba ni sahihi. Na ndani ya hizo hadithi 42, hadithi ambazo zina udhaifu wa isnadi, udhaifu wake ni mkubwa, ni hadithi tatu, na hadithi ambazo zina udhaifu katika matni ni hadithi moja katika hizo hadithi 42. Wal adillatu ala dhalika ma yali, na dalili juu ya hilo ni haya yafuatayo. Katika muhadhara wangu huu sikuainisha hizo hadithi zote 42, yani ambazo kwamba ni sahihi na ambazo kwamba ni dhaifu, la hasha wa kalla, bali mimi nimeandika ahadith ambazo kwamba ni sahihi tu, hadithi 18, kwa lengo la kumuonyesha huyu bwana Awadh ajue ya kwamba jambo hili ni sunna katika sunna za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hivyo nikachukua hadithi sahihi tu 18, na zote zina shawahidi zake na zote zina turuq zake za kuonyesha usahihi wake. Pamoja na kwamba sikuandika turuq zake za kuonyesha usahihi wake, lakini ikiwa atahitajia usahihi wa njia zake, isnad na matni zake, basi tayari tumeshaandaa njia zake kwa kila hadithi, tayari turuq zake ziko. Ikiwa atataka pia tutampatia, ataona turuq zake kama ana uwezo wa kudhoofisha hadithi hizi. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, عن أبي مسلمة سعيد ابن يزيد الأزدي قال: سألت أنس ابن مالك رضي الله عنه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال نعم. رواه البخاري ومسلم. Kisha tutayapima haya maneno, je, ni maneno ya wanawazuoni au ni maneno ya masahaba au ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Maslama Sa'id ibn Yazid al-Azdi rahimahullahu ta'ala, anasema sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, as-sahabi al-jalil خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو حمزة Ambaye huyu Anas ibn Malik alikuwa ni hadimu wa mtume wa Allah, alikuwa ni mtumishi wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa ahadu almukthirina liriwayati alahadith, na yeye ni mmoja kati ya wengi wenye kukithirisha riwaya za hadithi, mapokezi ya hadithi za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa akhiru as-sahabati mauta, na yeye ndiye sahaba wa mwisho kwa kifo, kufa fi Basra, katika mji wa Basra. Amezaliwa sahaba huyu Anas ibn Malik kabla alhijrati bi'ashr, kabla ya hijra kwa muda wa miaka 10, bi'ashri sanawati, kwa muda wa miaka 10, na amefanya kazi hii ya kumhudumia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 10, na akafa radhiyallahu ta'ala anhu mwaka wa 90 au 91 hijiria. Huyu ni sahaba Anas. Anasema Abu Maslama, nilisema kumwambia Anas, sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'layhi, je, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akisali na viatu vyake? Qala na'am. Anas ibn Malik akasema ndiyo, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisali na viatu vyake. Walhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim, na hadithi hii ameipokea al-Bukhari wa Muslim. Je, hii ni kauli ya mwanawachuoni au ni kauli ya sahaba? Wasahabatu kulluhum udul, na masahaba wote ni waadilifu, hakuna sahaba ambaye kwamba si muadilifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'ani, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na wote katika masahaba Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshawaahidi pepo yake subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Anas ibn Malik, ameishi na Rasuli alayhi salatu wasalam katika manzila ya baba na mwana, baba na mtoto. Alipelekwa na mama yake akiwa katika umri mdogo aende akamhudumia Rasuli alayhi salatu wasalam. Anaeleza haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali na viatu. Kisha wewe waja leo kuambia watu kwamba hakuna mtu kuswali na viatu. Sasa tuchukue maneno ya nani? Tuchukue maneno yako wewe usiyejulikanwa, au tuchukue maneno ya as-sahabi al-jalil Anas ibn Malik? Tuchukue maneno ya khadimu Rasulillah? Hii ni dhahiri ya wazi kabisa kuonyesha jahali ya mtu huyu, haheshimu pia maneno ya as-sahaba, maneno ya masahaba. Na hii ni njia ya ar-Rafidha ash-Shia. Mashia wao ndio hawaheshimu maneno ya masahaba kwa kudai ya kwamba masahaba wote baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam walikufuru, wengi katika wao isipokuwa wachache. Hivyo maslaki hiyo ambayo kwamba wewe waipita ni maslaki ya kishia, ambao baadhi ya ahlul ilmi wamewatoa mashia katika dauri ya Uislamu. Alhadithu thani, hadithi ya pili, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بأصحابه إذ خلع نعليه فوضعهما عن يساره، فلما رأى ذلك القوم ألقوا نعالهم، فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاته قال: ما حملكم على إلقاء نعالكم؟ قالوا: رأيناك ألقيت نعليك فألقينا نعالنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن جبريل عليه الصلاة والسلام أتاني فأخبرني أن فيهما قذر أو قال أذى، وقال: إذا جاء أحدكم إلى المسجد فلينظر، فإن رأى في نعليه قذرا أو أذى فليمسحه فيهما وليصلي. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, ambaye Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu jina lake anaitwa Sa'd ibn Malik ibn Sinani al-Khudri Radiyallahu ta'ala anhu, min sighari sahaba, ni katika masahaba wadogo, ahadul mukthirina fi riwayati alahadith, ni mmoja kati ya wengi wenye kukithirisha mapokezi ya hadithi za Mtume wal athar. Alizaliwa kadhalik qabla alhijra bi 10 sinina, kwa muda wa miaka 10, na alifishwa radhiyallahu ta'ala anhu mwaka 74 Hijiria. Huyu Abu Sa'id al-Khudri anasema bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bi ashabi, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali na masahaba wake, idh khala'a alayhi, ghafla akavua viatu vyake, fawada'ahuma an yasari, na akaviweka kushotoni mwake. Falamma raa dhalika alqaum, pindi watu walipoliona hilo kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, alqaw ni'alahum, na wao wakavitupa viatu vyao. Falamma qada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salata, na pindi alipomaliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam sala yake, qala, akasema, ma hamalakum ala ilqa'i ni'alikum, ni kitu gani ambacho kimekubebeni nyinyi kuvitupa viatu vyenu? Qalu, wakasema masahaba al-akarim radiyallahu ta'ala anhum bil jami' ra'aynaka alqaitana alayka, tumekuona wewe ukitupa viatu vyako. Faalqaina ni'alana, na sisi tukavitupa viatu vyetu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, maneno ya Mtume wa Allah haya, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Jibril alayhi salam, hakika Jibril alayhi salam, atani, amenijia mimi, fa akhbarani, akanikhabarisha mimi, anna fihi ma qadara, ya kwamba katika viatu hivyo kuna uchafu, au qala adha, au katika viatu hivyo kuna maudhi. Waqala, na akasema, idha jaa ahadukum ila almasjid, pindi atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, basi na atazame katika viatu vyake. Fa in raa fi na'layhi qadara, ikiwa ataona katika viatu vyake kuna uchafu, au adha, au ataona maudhi, falyamsahu fihima, basi na avifute viatu hivyo, waliyusalli, na asali. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili inayothibitisha jambo la kuswali na viatu ni amrun mashru'un, ni jambo ambalo kwamba liko shariani. Rawahu Abu Daud, hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud wa ghayruhu, na wengineo, wa huwa hadithun sahih, na hadithi hii ni hadithi sahihi. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, عن يعلى بن شداد بن أوس عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم ولا خفافهم. رواه أبو داود وغيره وهو حديث صحيح. حديث يتاتني حديث كتوك يعلى ابن شداد بن أوس رحمه الله تعالى عن أبيه، kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa akiitwa Abu Ya'la Shaddad ibn Aus ibn Thabit, wa huwa ibn as-sahabi, naye huyu ni mtoto wa as-sahaba ambaye anaitwa Aus ibn Thabit. Alizaliwa katika mwaka wa 17 Hijiria na akafariki mwaka wa 64 kama wanavyoeleza ahlul ilm. Huyu Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, khalifu alyahuda wa khalifuni mayahudi, khalifu alyahuda wa khalifuni mayahudi, fa innahum, kwani hakika wao, la yusalluna fi ni'alihim, hawasali katika viatu vyao, wala khifafihim, wala hawasali katika hofu zao. Hivyo nyinyi Waislamu, wakhalifuni mayahudi, swalini na viatu vyenu. Walhadithu rawahu Abu Daud, na hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud wa ghayruhu, na wengineo, wa huwa hadithun sahih, na hadithi hii ni hadithi sahihi. Alhadithu الرابع, hadithi ya nne, hadithu Amr ibn al-As radiyallahu anhu قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حافيا ومنتعلا. رواه أبو داود وابن ماجه وهو حديث صحيح. حديث أنني حديث يا عمرو ابن العاص رضي الله تعالى عنه، aliyekuwa akiitwa Abu Abdullah Amr ibn al-As al-Qurashi, ambaye huyu Amr ibn al-As ni mmoja kati ya viongozi wanne waliofanya al-fathu katika mji wa Sham, bali kadhalika ni kiongozi wa fathu katika mji wa Masri, bali awwalu walin muslimin, ni mtawala wa mwanzo wa Kiislamu ala Misri, katika mji wa Misri, baada fathiha, baada ya ufunguzi wake. Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu anasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yusalli hafia, akisali akiwa peku, wa muntaila, na akiwa ni mwenye kuvaa viatu. Nimemuona mtume akisali hali ya kuwa yuko peku, na nimemuona mtume akisali hali ya kuwa ni mwenye kuvaa viatu. Walhadithu rawahu Abu Daud, hadithi ameipokea Abu Daud wa Ibn Majah, kadhalika al-Imam Ibn Majah, wa huwa hadithun sahih, na hadithi hii ni hadithi sahihi. الحديث الخامس، حديث يتانو، حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال لقد رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في النعلين والخفين. رواه ابن ماجه وغيره وصححه الألباني. حديث يتانو حديث عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه، أنا سامع عبد الله بن مسعود ambaye anaitwa pia Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, ambaye ana wasifu wa faqih, kadhalika muqri, kadhalika muhaddith, wa huwa ahadu al-mubashirin bil janna. Na yeye huyu ni mmoja kati ya wale waliobashiriwa pepo na Rasul alayhi salatu wasalam, wa hum ahya, na hali ya kuwa wao wakiwa hai. Mtume anasema fulanun fil janna, fulanun fil janna, fulanun fil janna. Miongoni mwao ni huyu Ibnu Ummi Abdi, mtoto wa mama Abdi, ambaye Rasuli alayhi salatu wasalam amehusia kwa Abdullah ibn Mas'ud, man arada an yaqra al-Qur'ana kama nazala falyaqra biqira'ati ibni Ummi Abdi, yoyote atakayetaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremka basi aisome kwa qiraa cha mtoto wa mama Abdi, Abdullah ibn Mas'ud. Anasema radiyallahu ta'ala anhu, laqad ra'ayna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika tumemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yusalli fi an-na'layn wal khuffayn, akisali katika viatu viwili na hofu mbili, kwa sababu aweza kudai kwamba kiatu kilichokusudiwa hapo ni hofu, sio kiatu kwa maana ya kiatu. Hadithi hii imekuja kuweka wazi na kufafanua ya kwamba kiatu na hofu ni vitu viwili, shatani baina dhalik, viko tofauti. Mtume kasali akiwa amevaa hofu na mtume kasali akiwa amevaa viatu. Walhadithu rawahu Ibn Majah wa ghayruhu, na hadithi hii ameipokea Ibn Majah na wengineo. Wasahahahu al-Albani, na ameisahihisha al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala. الحديث السادس، حديث يا سيتا، حديث أوس رضي الله عنه، حديث يا أوس رضي الله تعالى عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه. رواه ابن ماجه وغيره وهو حديث صحيح. حديث نمبر 6 حديث يا أوس رضي الله تعالى عنه، أمي أوس أنيت أوس ابن أبي أوس الثقفي رضي الله تعالى عنه، أنا سيما رأيت رسول الله، nimemuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'layhi, akisali katika viatu vyake. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ibn Majah Na wengineo. Wa huwa hadithun sahih, na hadithi hii ni hadithi sahihi. Alhadithu sabiu, hadithi ya saba, hadithu Abdullah ibn Shikhir al-Amiri radiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli wa alayhi na'lun makhsufa, rawahu Ibn Hibban wa sahahahu. Hadithi ya saba ni hadithi ya Abdullah ibn Shikhir al-Amiri ambaye anaitwa Abu Mutarrif Abdullah ibn Shikhir al-Amiri radiyallahu ta'ala anhu, annahu, ya kwamba yeye Abdullah ibn Shikhir raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli, akisali, wa alayhi na'lun makhsufa, na juu yake akiwa amevaa viatu vyenye kushonwa. Rawahu Ibn Hibbana, hadithi ameipokea al-Imam Ibn Hibbana wa sahahahu, na ameisahihisha al-Imam Ibn Hibban al-Busti rahimahullahu ta'ala. Al-hadithu ath-thamin, hadithi ya